Mbele yenu kuna sura ambayo ukiangalia unamfananisha na msanii star mkubwa wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Richard Mavoko. Inakuwaje mzee wangu?
Salama, mambo vipi?
Kwa kama kawaida.
Safi, karibu sana wewe.
Nikiangalia picha yako naifananisha na star wa Bongo Flava Tanzania, Rich Mavoko. Wewe kwa Rich Mavoko ni nani?
Rich Mavoko mimi ni ndugu yangu, ni kakangu, tumezaliwa kwenye familia moja. Yeye ni mkubwa na yeye ni wanne, mimi ni wa mwisho wa kiume. Yes.
Kwa hiyo wewe ni mdogo kabisa wa Rich Mavoko.
Mimi ni mdogo kabisa Rich Mavoko. Kutokana kwa sio mtu wa kujishosho wa kujionyesha kwamba mimi leo ni kakaangu, kutokana na yeye mwenyewe kuniweka katika mazingira yangu ya kusoma. Kwa hiyo nilikuwa namtegemea katika maisha kama hayo, na yeye kwa kunishauri, mdogo wangu, fanya hiki, fanya kile, endelea na maisha. Ingawa vile vile na chembe chembe za kuimba, na naweza kuimba na ngoma zangu nimefanya.
Kwa hiyo mdogo wake pia una talent ya uimbaji.
Na talent ya kuimba. Familia yetu tunamshukuru Mungu, mpaka sasa tunaendelea nayo vizuri na maisha yanaenda, na mimi katika mihangaiko yangu ananipa support. Blaza namshukuru sana. Kwa hilo mimi namshukuru sana Blaza. Kwa hiyo mtarajie mambo mazuri mengi na mengi na mengi sana. Yes.
Watu tunaelewa kwamba Mavoko ni moja kati ya msanii mkubwa sana wa Bongo Flava Tanzania, wa kizazi kipya Tanzania, lakini watu wameona nguvu ya Mavoko sasa hivi haionekani tena kwenye media. Hatuoni nguvu yake, lakini pia mziki wake hausikiki sana kama ambavyo alikuwa akisikika siku za usoni, tangu wakati anajitegemea mwenyewe mpaka enda Wasafi. Lakini sasa hivi Mavoko Z, kuna nini nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawakielewi? Labda pengine akiwa na nyie kifamilia kuna vitu ambavyo anavizungumza. Kuna kitu gani ambacho mpaka sasa hivi tunaona kama Rich Mavoko anakwama, kinamkwamisha?
Blaza hakwami. Katika upande huo mimi nasema kwamba yeye hawezi kukwama kutokana kila mtu anakuwa ana njia zake. Kwa hiyo ana njia zake, na kama hivyo alivyotoka Wasafi, anaenda King Kiba, na mimi kwa kweli nashukuru sana na nimependa na kwa kweli najisikia furaha sana. Namshukuru sana, na huko alipo Mungu azidi endelee kumpokea kutoka kwa King Kiba blaza yetu. Tunamshukuru sana kwa upendo aliomchukua, kaona kipaji, kaona uwezo. Jamaa kwamba ni mtu tu ambaye yuko nomo, yes, ana makuu. Wewe unaweza ukamwongelea kwa hili lakini kumbe haiko hivyo. Yes.
Watu walitegemea baada ya kumuona Mavoko alivyotoka Wasafi angekuja kusimama yeye kama yeye, lakini inakuwaje tena Rich Mavoko anatoka Wasafi anaenda kuwa chini tena ya msanii mwingine? Huoni kama atatokea yale yale kama ambayo yalimkuta Wasafi, baadhi kupangiwa nyimbo utoe ngapi, kupangiwa show, hii iende wapi, iende wapi? Huoni kama inaenda kutokea yale yale na vurugu?
Haiwezi kutokea vurugu kutokana kwamba sisi tunaangalia mkataba ambao unasemaje. Kama mimi ninavyomwamini blaza zangu ana uwezo sana. Ana uwezo. Yaani kuona kwamba mpaka Kiba naye anamchukua, kwamba ni kitu kizuri ambacho hata bidhaa unapoiweka kizuri kinajiuza, kibaya ndio kinajitembeza. Nadhani Blaza yuko sahihi sana kwenda King Kiba, na Kiba kumchukua Blaza ni sahihi sana kutokana na Blaza na uwezo, anajua jinsi kinini anachokifanya kwa njia zake. Kwa hilo mimi siwezi kumuongelea sana, lakini kwamba kwa mimi nasema kwamba nikiwa kama mdogo wake ambaye tumeishi naye, amenilea na mimi namjua na ananijua. Yani yuko sahihi sana na namtarajie kuona mazuri sana kwake. Yes.
Kizuri kinajiuza, kwani Mavoko anashindwa kujiuza mwenyewe mpaka aende kwa msanii mwingine ambaye naye yupo kama yeye, ni mkubwa kama yeye?
Unajua siku zote mtu anaweza kuwa na ofisi yake, lakini asifanye kazi kwenye ofisi yake. Akawa anamfanyia mtu kazi mwingine, lakini na ofisi yake bado inafanya nini? Inafanya kazi. Kwa hiyo mtu anaangalia yeye Umeona? Ana kazi yake na ana ofisi ambayo ina maslahi, inamhitaji. Anaenda na ofisi yake kule, anabaki, anaacha watu wengine wanazidi kufanya kazi, kipato nacho kinaingia. Kwa maisha ndio yanakwenda. Sio maisha mjini ndugu yangu. Yes, hapa town. Yes, yani mimi King Kiba.
Familia mmeridhika.
Tumeridhika sana, tumefurahi sana. Na tunatarajia kufanya bonge la party.
Bonge la party.
Bonge la party.
Watu wanamhukumu Mavoko sana sana kwenye kuvimba, wanasema hakai sana kwenye lebo. Alitoka kwenye lebo ambayo alikuwa zamani kabla hajaenda Wasafi, akatoka Wasafi, baada ya kutoka Wasafi akaingia Pilipili Entertainment, leo kwa Kiba. Watu wanakuambia kwamba pale kwa Kiba ndio itakuja enda kuwa mivimbiano, kwa sababu Alikiba wanasema anavimba, Mavoko wanadai anavimba. Kwa hiyo itaenda kuwa ni lebo ya mivimbiano, bali sio lebo ya kufanya kazi ili mradi kazi ziende. Hii familia mmeizungumziaje?
Kwa hiyo swala la kusema kuvimba, hawezi kuvimba. Blaza ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anaongea na watu. Wewe unadhani ni mtu ambaye yuko kimaslahi zaidi na kutokana na uwezo wake. Uje kumsikia bwana mda, oh, si yuko si na nani, si na nini kwenye maskendo ya machafu machafu tu ambayo haeleweki. Lakini wewe unamsikia kabisa yupo kwenye kitu ambacho anakifanya ambacho kinaweza kumuingizia pesa, kipato cha kimaisha. Kwa hiyo mimi namuona yuko sahihi sana. Yuko sahihi sana.
Kwa Alikiba unaweza kuona ndoto ya Rich Mavoko inaweza kafanikiwa akiwa King Music.
Yeah, inafanikiwa,
Yaani aende King Music akaungane na kina Tommy Flavour na kina Kituga, kina Abdu Kiba. Bosi wao wale awe Alikiba.
Kwa sababu wanasema kwamba kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mtu anaweza akawa na uwezo, lakini kuna mtu akatokea kwamba anataka kumsaidia. Sasa kutokana na yeye na uwezo wake na akiangalia yule mikataba inamridhisha, basi nzini anaangalia hicho msingi. Si unaangalia maisha sasa hivi ni sio maisha ni kuangalia nini? Kuangalia kitu kwenye hilo. Blaza hajakosea na mashabiki mtarajie kitu kizuri kizuri sana.
Wewe unavyoona Alikiba amefika kwenye mziki wake.
Alikiba amemkubali Blaza, amemkubali.
Yaani amefika na ataweza kumfikisha Rich Mavoko?
Yeye anaweza kumfikisha Rich Mavoko kutokana na mikataba yao, kwa sababu kila kitu sasa ni mikataba. Watu wanaenda na mikataba.
Hamna mashaka, labda ametoka King Music, Kili, Chidi, wametoka pale, anaingia Rich Mavoko. Hamna mashaka kama Mavoko naye ataenda kutoka hata kaa pale.
Hawezi kutoka kwa hilo mimi siwezi kutarajia kama Rich Mavoko anaweza akatoka pale, kutokana na kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu sana. Niki ambacho Blaza amekifanya, na mimi kwa kweli nakubali sana, nakubali. Mtu akunyosha maelezo sio kupinda pinda. Kuvimba mimi sidhani kama anavimba, lakini mimi Kiba nishakutana naye, tushaonana naye, kuja kwenye familia. Mambo yote ni mtu mstaarabu, ni mtu na maisha yake, na kukutana ma studio wapi, kaka anafanya kazi na mimi nipo. Kwa hiyo hii ni
Lakini Alikiba mpaka sasa hivi bado anatafuta nafasi ya kutoboa kwenye mipaka huko ya nje.
Hizo ni harakati, kwa sababu wanasema kitu kimoja, siku zote pesa haitoshi. Unajua hata Bill Gates yuko naye mpaka leo kwa anatafuta bado. Yes. Kwa hiyo naye bado anaendelea kutafuta, kina Chris Brown unaona dunia inawajua, lakini bado anaendelea kusurvive na kufanya vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo naye Kiba anaendelea kufanya vitu vyake kutokana bado yuko vizuri na anafanya vitu vizuri, basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia. Tunafanya vitu kutokana na uwezo alionao.
Kuna habari zinaendelea mitaani zinasema kwamba Rich Mavoko sasa hivi amefulia. Hata hela ya kufanya promotion ngoma zake mwenyewe hana. Familia, Rich Mavoko yukoje sasa hivi? Amefulia ama mtaficha ficha, hamtaweka wazi kama kweli amefulia?
So unajua kuna maisha ya art na maisha ya live. Sisi tuko live, watu act. Kuna watu wengine wanapenda kuact. Yaani maisha yao ni kuact act, nini wanataka kuact act, kuna na wao.
Wako vipi. Lakini kwamba sisi kimaishi hali halisi ukikutana na sisi ndio utatujua tunaishi vipi.
Kwa hiyo wanaposema Mavoko hajafulia, hela ipo.
Hajivuni. Hela ipo na mambo yanaenda. Usi unaona ngoma hapo zinachezwa bana, kila siku zinatoka ngoma, baada ya wiki, baada ya mwezi ngoma zinaachiwa. Tangu alipotoka kule kwa nani kule haya bana kaingia Wasafi, alipotoka ngoma zinaendelea kupigwa na watu wanamuona naziomba zinaingia top 20, top 10, top 20, tatu bomba kama kawaida.
Mavoko unasema kashuka kimziki Tanzania, watu hawamsikilizi, media hasikiki, promotion haisikiki, amefulia. Kitu gani unahisi kimempoteza Mavoko?
Unajua Mavoko hajapotea. Mavoko anatafuta, Mavoko yupo katika kuwasikiliza wa mashabiki zake wanataka nini. Yeye hawezi kukurupuka tu kwa sababu unapotoka sehemu huwezi umekurupuka tu kutoka, lazima ujipange. Unajua? Kwa hiyo kuna vitu vingine alikuwa anajipanga plus. Yes, kwa hiyo mambo ni mambo sasa mambo bulbul yani. Mimi nadhani watu watarajia mambo mazuri sana.
Labda utudokezee, kwa sababu wewe kuna story ambayo mnakuwa mnazipiga. Watu wanasema moja ya vitu ambavyo vimemtoa Wasafi kipindi kile Rich Mavoko, kuna tetesi kama za ushirikina ambazo zilimhamisha kule na Mavoko kuona sasa hapa anajitegemea, maana nisije nikafa hapa. Hii unaizungumziaje ndugu yangu?
Mimi bwana, katika masuala ya ushirikina kwanza, mimi kwanza hilo siliamini. Yeah.
Lakini alikudokezea.
Kwenye swala hajawahi kudokeza kitu kama hicho, hajawahi kudokeza.
Sasa wewe alikwambia kilichomtoa kule ni nini?
Kule yeye alichoka tu kutokana na unajua kila kitu ni feeling, kupenda vile vile na kuangalia maslahi. Kwaona maslahi ya mtoshi na akahisi kwamba hatoweza kufanya kile ambacho yeye anakitaka. Unajua kila kitu, hata mcheza mpira anatafuta timu ambayo anajua hii nitafiti ni kwa uwezo wangu. Kwa hiyo uwezo wake unajua huu unaweza kwa fiti hapa. Basi acha nitoke Simba niende Yanga.
Bwana, mimi naweza kama tumalizie interview hii. Wewe ni ndugu la Mavoko, tumezungumza vitu kama hivyo, lakini cha mwisho unatuthibitishia kwamba Rich Mavoko sasa hivi tumuite tumuone ndani ya King Music kwa sababu tayari kasha saini bado kutangazwa tu, au sio?
Sana. Yani sasa hivi yani mkae mkao wa kula, vitu vinakuja, vitu hatari kwa Mavoko, vitu heavy.
Kutoka kwa Mavoko. Lakini Mavoko wa King Music.
King Music Mavoko. Hii ni live yani, attract.
Hata umesema na wewe una kipaji bwana cha familia.
Yeah, yani ni hatari.
Tunataka tusikie bwana kidogo, kwa sababu tunajua bwana familia kina Rich Mavoko kuna talent nyingi sana, kina Tini, wakina dada yetu yule wanamuita nani dada yetu yule mtangazaji yule, naye pia ana talent kidogo alikuwa anaimba imba yule, lakini pia Mavoko mwenyewe. Hem, tupe kidogo tujue mdogo wao naye ana kitu gani.
Ya. Mi nakupa kitu kama hiki hapa, kitu kizuri sana. Please baby girl nakuita njoo tucheze dance floor koze la. Easy baby girl nakuita njoo tucheze dance floor koze la move girl. Yes, kitu kama hivyo.
Ese hatari sana, nimesikia Voko kama Rich Mavoko mwenyewe mzee. Anakunoa nini?
Hamna, si unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Yes.
Pita njia hizi bwana, maana naona kama yeye vile unavyoimba.
Unajua kama nilivyokuambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Yes. Blaza nadhani katika mtona tangoma mimi nadhani.
Kwa hiyo tukuite jina gani sasa? Mavoko mdogo au pacha wa Mavoko?
Mimi ni pacha yake.
Pacha wa Mavoko. Na mnafanana kweli kweli mzee.
Pacha yake. Mimi namuita kwa pacha kutokana na yeye mwenyewe anapenda na sisi ni watu wakubwa sasa. Sasa tunafikiri tutafanya nini? Na mimi
Kwa sasa hivi umemaliza chuo.
shamaliza sasa hivi.
Napiga mishi gani sasa?
Sasa hivi nipo nasimamia sauni zangu hizi za baba shop kubwa.
Ambazo ukija unakutana na mabinti wakali hapa ambao wanafanya scrubbing, kuna vinyozi wakali wana shevu vizuri kila aina mitindo. Yes. Mimi hizo ndo issue zangu za kusimamia barber shop hizi ambazo ndo biashara zangu ambazo zinani.